Nam, habari ya kutwa mtazamaji, karibu katika Habari Wikendi. Usiku huu uko nami Rose Mrutu, naanza na muktasari.
Kiujumla kabisa itatuwezesha sisi kuzalisha kwa ajili ya Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika nzima na sehemu nyingine yoyote.
Kiwanda cha Papercraft International Limited kuanza kuzalisha mifuko mbadala kwa matumizi ya ndani.
Mizigo yote kule bandarini tayari ishatoka, iko mingine iko barabarani, mingine imeshafika hapa.
Makontena yenye vifaa vya ukarabati wa meli yaanza kuwasili Mwanza. Na mtazamaji, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama Apple Store ili utupate, na tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Serikali imeahidi kuwa ndani ya wiki moja itakamilisha taratibu zote za kisheria na kuruhusu kiwanda cha kuzalisha mifuko mbadala cha Papercraft International Limited kinachomilikiwa na makampuni ya Said Salim Bakhresa SSB kuendelea na uzalishaji wake. Awali kiwanda hicho kilizalisha mifuko na vifungashio kwa ajili ya soko la nje pekee, lakini kutokana na mabadiliko ya sheria na uhitaji wa bidhaa hiyo nchini, kiwanda hicho sasa kimeomba kuzalisha mifuko kwa ajili ya soko la ndani. Taarifa zaidi na Upendo Michael.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, January Makamba, aliyefanya ziara katika kiwanda hicho, amesema hana shaka na nyaraka zote za kisheria na kwamba uzalishaji unaweza kuendelea.
Urasimu usiwepo katika kuhakikisha linafanyika. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwamba ndani ya wiki moja tutaweza kubadilisha hadhi ya kiwanda hiki ili kiweze kuzalisha mifuko na vifungashio kwa ajili ya soko la ndani. Na wito wangu tu ni kwamba tutakapopata hadhi mpya basi tuwaone sokoni kwa ukubwa na wingi ambao tunautarajia. Isichukue muda ninyi kuingia sokoni na kuhudumia watu wetu na wafanya biashara wadogo ambao wanahitaji mifuko na vifungashio vyenye viwango na ubora unaohitajika.
Meneja uhusiano wa makampuni ya SSB Hawa Bayuni akaeleza sababu za maombi ya leseni mpya inayowaruhusu kuzalisha kwa ajili ya soko la ndani.
Soko la Afrika Mashariki ambayo sasa hivi tunaangalia soko zima la Afrika Mashariki kisheria linaangaliwa kama ni soko moja. Kwa hiyo linaangaliwa kama ni soko la ndani. Kwa hiyo sisi awali tulikuwa tunazalisha tunapeleka kwenye nchi nyingine za Afrika Mashariki. Lakini kwa sasa hivi kisheria pia inakuwa ni changamoto kuzalisha hivyo. Kwa hiyo tukiangalia ikiwa imehama kutoka EPZ na kuja kwenye SZ, tutaweza kuzalisha kwa ajili ya hata masoko mengine ya Afrika Mashariki na tutaweza kuwa na ushindani pamoja na wengine ambao wanafanya biashara hii katika Afrika Mashariki. Lakini pia kiujumla kabisa itatuwezesha sisi kuzalisha kwa ajili ya Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika nzima na sehemu nyingine yoyote tunayopenda kupeleka vifungashio hivi ambavyo vinakuwa ni salama kwa mazingira.
Kiwanda cha Papercraft International Limited kilianzishwa mwaka 2010 na kina uwezo wa kuzalisha vifungashio milioni 10 kwa mwezi. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Makontena 56 ya vifaa kwa ajili ya ukarabati wa meli na ujenzi wa chelezo katika bandari ya Kusini jijini Mwanza yaliyokwama jijini Dar es Salaam yameanza kuwasili mkoani Mwanza, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais John Magufuli alipofanya ziara yake bandarini hapo. Sehemu ya awali ya kontena 10 zimepokelewa na Naibu Waziri wa Uchukuzi Elias Kwandikwa aliambatana na Katibu Mkuu wake Mhandisi Leonard Chamriho, ambao pamoja na mambo mengine wamesema kuwasili kwa vifaa hivyo kutaongeza kasi ya ukamilishaji miradi hiyo pamoja na ujenzi wa meli mpya katika Ziwa Victoria, miradi ambayo inagharimu jumla ya shilingi bilioni 152. Innocent Alois anatuarifu.
Naam, nyuma yangu ni baadhi ya kontena ambazo zimeanza kuwasili katika bandari hii ya Kusini hapa jijini Mwanza. Kontena zenye vifaa kwa ajili ya kuundia cherezo inayotengenezwa hapa katika bandari ya Kusini tayari kwa ajili ya ujenzi wa meli mpya na ya kisasa.
Tunashuhudia hapa mizigo imeanza kuwasili hapa, lakini kikubwa ni kwamba Mizigo yote kule bandarini tayari ishatoka, iko mingine iko barabarani, mingine imeshafika hapa na mingine iko hapo nje inasubiria kwamba baada ya hii iliyopo hapa kushushwa ili waweze kushusha mizigo mingine. Kwa hiyo na sisi kama wizara sasa tunajipanga vizuri kwamba kazi hii ya ukarabati wa meli na ujenzi wa chelezo unakamilika kwa kabla ya muda wakati.
Kwa tunapenda kutoa shukrani kwa wale wote waliotusaidia katika kutimiza azma hii, tukianzia na Wizara ya Fedha na Mipango ambao walihakikisha vibali vyote vinapatikana, tukifuata Mamlaka ya Mapato Tanzania ambao walihakikisha mizigo yote na nyaraka zote zinafanywa kazi vizuri.
Kuwasili kwa kontena hizi ni kufuatia ziara ya Dr. John Pombe Magufuli katika bandari hii ya Kusini, ambapo alibaini kontena 56 kukwama katika bandari ya Dar es Salaam.
Pamoja na maelekezo ya rais, lakini rais yeye ndio mkuu wetu. Anapotoa maelekezo hakuna muda wa kujadiliana, ni kutekeleza, na ndio kilichofanyika.
Sisi tunaahidi tu kwamba sasa tumeshapata vifaa, kazi itaendelea kwenda mbio kama ilivyokusudiwa.
Maelekezo kwa mkandarasi afanye kazi usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba ile nia njema ya Mheshimiwa Rais ya kuwajali wanyonge, kuhakikisha kwamba watumiaji wa usafiri wa majini wa Tanzania na wananchi wengine wa nchi zingine za jirani wanapata huduma hii muhimu.
Kutoka hapa katika bandari ya Kusini jijini Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News.
Mtoto Hosea Manga anayedaiwa kuvunjika uti wa mgongo baada ya kupewa adhabu kali na mwalimu wake kutokana na kushindwa kufanya vizuri somo la hisabati ameanza mazoezi tiba, huku wataalamu wakieleza kuwa tayari mtoto huyo alianza kupata madhara makubwa kutokana na kutokuwa na mwendelezo wa mazoezi tiba. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Ikiwa ni baada ya kipindi kirefu cha kukaa nyumbani bila matibabu kwa mtoto Hosea Manga, kwa ushirikiano wa ofisi ya ustawi wa jamii wilaya ya Njombe na hospitali ya Inuka, kwa sasa amefikishwa katika hospitali ya utengamavu ya Inuka inayohusika na matibabu ya viungo na mazoezi. Na mara baada ya kupokea, wataalamu wameeleza kutokana na kutokupata matibabu kwa wakati imesababisha athari hasa katika misuli.
Amevunjika uti wa mgongo, na hiyo aina ya mvunjiko kitaalamu tunaita complete spinal cord injury. Na kwa sababu hakupata mwendelezo mzuri wa huduma ya mazoezi tiba, tayari alikuwa ameshaanza kupata madhara yatokanayo.
Akiwa hospitalini hapa, Hosea anapangiwa programu ya mazoezi ya viungo na matibabu, jambo linaloonekana kuwa ni faraja kwa baba yake mzazi.
Mazoezi haya yanayoendelea pia kwa mtoto Hosea yanakuwa mazuri zaidi, hatimaye atakuwa na unafuu.
Pamoja na hatua za mtoto Hosea kuanza kupata matibabu kwa njia ya mazoezi, lakini habari njema ni kwamba anatarajia kuendelea na shule ifikapo mapema mwakani.
Natarajia kuanza matibabu ndipo natarajia kwenda shule.
Tumefanya mawasiliano na shule jumuishi ya jirani hapa, shule ya Ilembula, na huyu mtoto Mungu akijalia kuanzia mwezi wa kwanza 2020 ataanza shule.
Wakati haya yakiendelea, jeshi la polisi mkoa wa Njombe linatarajia kurudisha mahakamani kesi ya mwalimu Focus Mbilinyi anayedaiwa kumsababishia ulemavu mtoto Hosea Manga. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Kasi ya ujenzi wa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria inaendelea kuongezeka, hatua ambayo imelenga kukimbizana na muda uliotolewa na Wizara ya Maji hivi karibuni wa kutaka mradi huo kukamilika mwezi Novemba mwaka huu ili wananchi wa mkoa wa Tabora waanze kutumia maji kutoka Ziwa Victoria. Juma Kapipi leo hii ametembelea sehemu ya ujenzi wa mradi huo.
Mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria ambao unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 600 ulipangwa kutekelezwa ndani ya miezi 30 tangu makampuni matatu ya kandarasi kutoka nchini India kusaini mkataba kuanza ujenzi wa mradi huu mnamo Aprili 2017. Kwa sasa kasi ya ujenzi imepamba moto, si usiku wala mchana, kazi inaendelea. Hapa ni Itumba, linajengwa tenki lenye ujazo wa lita milioni 9. Ndilo tanki pekee kubwa kuliko yote litakalopokea maji kutoka Ziwa Victoria na kusambaza katika mji wa Tabora, kama anavyoeleza msimamizi wa mradi huu Mhandisi Athmani Kilundumya.
Ninaamini mwezi wa 8, wa 9 na wa 10 tutamaliza kazi hii tayari kaza kupokea maji kutoka Ziwa Victoria.
Imeshuhudiwa kuwa kasi ya ujenzi ni kubwa kulingana na matakwa ya muda.
Lakini kubwa zaidi ikizingatiwa kupata mradi wenye ubora unaolenga kusaidia upatikanaji wa maji yenye uhakika kwa zaidi ya wakazi milioni 1.
Unalenga kusupply maji mpaka mwaka 2040. Kwa hiyo sio leo. Kwa hiyo mimi nawasihi watu wa Tabora, sisi wenyewe tuwe walinzi, tuhakikishe kwamba tunapata mradi ulio mzuri kabisa.
Huu ni mradi mkubwa kabisa kwa mkoa wa Tabora ambao haujawahi kutokea. Una gharimu mabilioni ya shilingi. Unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka huu. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Uwekezaji wa zaidi ya shilingi trilioni 7 unaofanywa na serikali katika sekta ya reli utaifanya Tanzania kuwa kitovu cha milango ya kibiashara inayounganisha nchi tano za maziwa makuu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameyasema hayo mjini Moshi baada ya kuzindua shughuli za usafirishaji wa mizigo kupitia reli kutoka Dar es Salaam hadi Tanga, Tanga mpaka Kilimanjaro, ambapo gari moshi la kwanza lililokuwa limebeba shehena ya tani 800 za saruji limewasili kwa mara ya kwanza baada ya safari hizo kukoma miaka 12 iliyopita. Mwandishi wetu Enos Masanja ameshuhudia uzinduzi huo.
Kwa mara ya kwanza gari moshi hili la mizigo linawasili hapa katika kituo cha Moshi mkoani Kilimanjaro, ikiwa ni jambo la kihistoria kwa wakazi wengi wa mkoa wa Kilimanjaro, likianzisha hatimaye safari za gari moshi la mizigo kutoka Tanga hadi katika mkoa wa Kilimanjaro.
Waziri Mkuu akizungumza na wananchi waliofurika katika viwanja vya reli mjini Moshi amesema Tanzania itatumia fursa hiyo kukuza ajira na kuchochea ukuaji wa uchumi, huku akiwataka wananchi kutumia fursa hiyo kujiendeleza kibiashara, lakini pia kwa kuzingatia sheria zinazosimamia miundombinu ya reli.
Moja ya hatua ambayo serikali inaifanya ni kuhakikisha kwamba fedha zilizotengwa kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha ambao unaanza mwaka huu kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa reli utaendelea na zitaendelea kutolewa kama zilivyoombwa na kama ambavyo zimetengwa, ili kazi zote za shirika la reli nchini ziweze kukamilika. Lakini nafarijika kusikia kwamba baada ya reli hii sasa mtaanza ujenzi wa reli inayotoka Mtwara kupitia Songea mpaka Mchuchuma kwa ajili ya kuunganisha bandari ya Mtwara na maeneo ya mikoa ya Ruvuma, lakini pia Njombe kule Ludewa kwa ajili ya kusafirisha bidhaa na mizigo.
Mapema naibu waziri wa ujenzi, mawasiliano na uchukuzi na mkurugenzi mtendaji wa shirika la reli Tanzania TRC wamesema kuimarika kwa sekta ya reli yenye mtandao wa kilomita 2700 nchini kote ni tambo mpya zinazopigwa kuelekea kuifanya Tanzania kuwa na uchumi wa kati.
Tulinde sana miundombinu yetu ya reli na tuzingatie sheria na taratibu zinazotumika kwenye shirika letu.
Kwa hiyo wanachokiona hichi wananchi wajue kwamba na standard gauge inakuja Moshi. Kwa hiyo tunachokiona ni bado mvua yenyewe.
Kurejea kwa usafiri wa gari moshi katika mikoa hiyo ambao ulisimama kwa zaidi ya mwongo mmoja ni kielelezo cha kukua kwa sekta ya usafirishaji kwa kutumia reli ya kiwango cha meter gauge na baadaye standard gauge, sekta ambayo inafungua zama mpya kwa maendeleo endelevu.
Wamefurahi kweli kweli na watu wa TRC hao.
Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Naam, nitarejea muda mfupi ujao baada ya kupata mapumziko mafupi. Serikali imesema usalama wa chakula nchini ni wa kuridhisha katika kipindi cha miaka 5 mfululizo ikilinganishwa na mahitaji, huku uzalishaji wa mazao ya chakula kitaifa katika msimu wa mwaka 2018-2019 ukitarajiwa kufikia tani zaidi ya milioni 16. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Waziri wa Kilimo amesema hayo alipozungumza na waandishi wa habari kuhusu taarifa ya awali hali ya uzalishaji na upatikanaji wa chakula nchini. Hata hivyo, utengamano wa usalama wa chakula unatarajiwa kuwa wa viwango tofauti kimikoa licha ya uzalishaji mzuri msimu 2017-18.
Hali ya uzalishaji na upatikanaji wa mazao ya chakula nchini imeendelea kuwa ni nzuri katika kipindi cha miaka 5 mfululizo kufuatia uzalishaji wa ziada wa mazao ya chakula kuanzia msimu wa kilimo mwaka 2013-2014 mpaka hadi mwaka 2017-2018, ambapo kwa msimu wa mwaka 2018 na 19 nchi imeendelea kujitosheleza kwa chakula ikilinganishwa na mahitaji tulionayo.
Licha Licha ya hali ya upatikanaji wa uzalishaji wa chakula kuwa mzuri, lakini bado kuna tofauti ya uwiano wa chakula kwa baadhi ya mikoa, ambapo mkoa wa Dodoma, Mara, Mwanza, Arusha, Tabora, Shinyanga, Kilimanjaro na Dar es Salaam imetajwa kuwa na upungufu.
Kufuatia matokeo ya tathmini hii, serikali inachukua na inatarajia kuchukua hatua zifuatazo. Ya kwanza ni kuimarisha mfumo wa ukusanyaji wa taarifa za usalama wa chakula nchini ili kuweza kuchukua hatua stahiki pindi inapobidi. Lakini la pili ni kufanya tathmini ya kina ya hali ya chakula na lishe mapema katika halmashauri zilizobainika kuwa na maeneo yenye viashiria vinavyoweza kusababisha upungufu wa chakula. Kwa hiyo hizo halmashauri lazima tuzifuatilie kwa karibu ili tuone kama kuna upungufu na tuweze kujiandaa kutoa msaada ule ambao utahitajika katika maeneo haya. Lakini tatu, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula pamoja na Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko wanatarajia kuanza ununuzi wa mazao ya chakula kutoka kwenye maeneo yenye ziada ili waweze kununua kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Pale ambapo itaonekana kuna upungufu, basi tuweze kuhakikisha kwamba tunakuwa na chakula cha kuweza kupeleka maeneo hayo.
Tathmini ya taarifa hii pia imeonyesha changamoto za baadhi ya maeneo kushuka kwa uzalishaji wa mazao hususan mahindi kutokana na kuchelewa ama kukosekana kwa mvua na wadudu waharibifu wa mazao. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Na taarifa ya Temaluge Kasuga inatupeleka moja kwa moja kupata utabiri wa hali ya hewa na Jamal Hashim.
Asante sana Rose Mrutu, hakika ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia usiku huu. Mimi ni Jamal Hashim, ni wikendi njema kabisa ya Jumamosi hii, watu wakiwa katika maeneo mbalimbali. Watu wa Arusha pamoja na Mbeya na Iringa wamenipigia simu wakiniambia bwana, hali ya ubaridi. Naambia ndo msimu wenyewe huu wa ubaridi na itaendelea hali hiyo mpaka mwisho mwisho hivi mwezi wa 7 hivi hali hiyo itaanza kupungua na msimu wa joto utakuwa unawadia. Usiku huu tunatarajia kwamba takribani maeneo mengi ya nchi yatakuwa na hali ya ukavu kama inavyojionyesha hapa, isipokuwa tu upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini. Kwa hiyo hali ya bahari kwa jumla tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bughudha kwa wasafiri na hali kadhalika wavuvi. Lakini hapo kesho sasa, maeneo ya pwani ya kaskazini isipokuwa tu katika jiji la Dar es Salaam, ambapo jiji la Dar es Salaam patakuwa na hali ya ukavu. Maeneo mengine tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Nyanda za juu kaskazini mashariki katika mji wa Arusha na maeneo mengine tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Ukanda wa Ziwa Victoria katika mji wa Bukoba hapa tunatarajia kuwa na hali ya ngurumo za radi pamoja na mji wa Musoma. Maeneo mengine yote yaliyobakia tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma na maeneo mengine tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu Dodoma, mji kasoro bahari Morogoro, hapa tunatarajia maeneo yote haya tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu, maeneo yote haya tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, isipokuwa katika mji wa Mbeya tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi, nyuzi joto zitakwenda mpaka nyuzi joto 9. Hiyo ni hali ya baridi baridi. Kwa wale watakao kwenda maeneo ya Mbeya wanaweza wakavaa nguo fulani hivi za kujistiri na hali ya ubaridi ubaridi. Na sasa tumalizie pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara. Maeneo haya tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim, kwako Rose Mrutu kwa ajili ya kuhitimisha habari. Hadi wakati mwingine tena.
Nam, shukran sana Jamal Hashim. Nami kwa nukta hii sina la ziada. Kwa niaba ya wote walioandaa habari wikendi usiku huu, mimi ni Rose Mrutu nawatakia usiku mwema.